Tumekuja hapa katika hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili katika ukaguzi ambao unaendelea unaofanywa na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Kama mnavyofahamu, Tanzania, Kenya na Uganda wameomba kwa pamoja kuwa wenyeji wa michuano ya mwaka 2027 ya soka barani Afrika, yani African Cup of Nations 2027, na tumefuzu awamu ya kwanza ya kwamba katika nchi ambazo zilikidhi vigezo vya kukaguliwa na sisi tumo. Tunapambana na Misri, tunapambana na Algeria, tunapambana na Botswana, na sisi kwa pamoja, yani East Africa pamoja bid ambayo ina Kenya, Tanzania na Uganda. Katika maeneo ambayo wanayakagua, wametaka kukagua eneo la uwanja wa ndege ambalo wamekushafanya, wamekusha kagua viwanja vya Benjamin Mkapa na Uhuru, pamoja na kupata maelezo kuhusiana na maombi yetu haya. Lakini sasa pia leo hivi sasa tunavyozungumza, wametembelea hospitali ya taifa ya Muhimbili ambapo wameangalia maeneo ya kupokea wagonjwa wa dharura, maeneo yenye vifaa na mashine mbalimbali za kisasa, na wamepata maelezo mazuri sana kutoka kwa mkurugenzi Profesa Mohamed Janabi ambaye ameeleza utayari wa hospitali katika kupokea wagonjwa na uzoefu, na pia tumejifunza namna ambavyo hospitali ya taifa ya Muhimbili ndio hospitali ambayo kwenye eneo la emergency response ni ya kwanza katika nchi hizi za Afrika Mashariki ambazo tunaomba kwa pamoja. Kwa hiyo kwa hakika mpaka sasa naweza kusema ukaguzi unakwenda vyema na hospitali ya Muhimbili imekidhi vile vigezo ambavyo wanaviangalia, na wameomba tu baadhi ya nyaraka ili kuweza kuongeza katika tathmini ambayo wanaifanya, na ukaguzi unaendelea. Baada ya hapa watakagua mahoteli na baadaye wataelekea Zanzibar kwa ukaguzi zaidi.